Alitaka ubunge Mikumi, akanipigia simu mimi nikiwa Chadema naye Chadema.
Okay. Yeah.
Akaniambia mimi hapa. Wakati wa Chadema na watu wa Morogoro wanajua Jay, sababu toka azaliwe kwenye muziki wake hajawahi kuimba lolote kuhusu Morogoro. Anasemaga bwana Lizombe, Songea, si Nyumbi, Bombi.
Yeah.
Kwa watu wa Morogoro waga hawajui kama Jay ni wa Morogoro. Ila mimi ndio Morogoro yangu. Kwa hiyo alipotaka ubunge Mikumi, mimi ndio akanichukua, akaniomba mimi.
Mm.
Kanipitia nyumbani alfajiri. Tumeenda kuweka kambi kule karibu wiki 3. Watu wengi hawajajua hichi kitu. Watu wa Mikumi wanajua na Kilosa wote wanajua. Tukatembea kata kwa kata, mimi na Jay na msupport yeye kuwaambia watu wa Morogoro, jamani huyu ni wa Morogoro. Kuna kata zingine kwa ananiambia wewe afande vipi unakuja kumpigia debe wewe mtu wa Songea bwana? Njoo wewe mwenyewe uchukue jimbo hili. Naambiwa mimi. Mimi naambia no, huyu mwenzetu bwana, ama Tanzania hakuna ukabila. Huyu ni Haule ndio Songea, lakini yeye tu aliimba kwa sababu ya jina, lakini kwao babake mzee Haule anakaa Mikumi, kajenga Mikumi, kazaliwa Mikumi, maisha ya bibi yake, vizazi vyao, makaburi yote yako Mikumi. Kwa nikamtembeza kijiji kwa kijiji kuomba kura.
Yeah, sure.
Kwa siku mimi na Jay tukafanya mikutano mpaka mitatu mpaka minne. Namuombea hisani, na mtu wa kwanza kusema kwenye mitandao kwamba jamani Jay anatangaza kugombea ubunge Mikumi ni mimi.
Mm.
Na kama haitoshi, baadaye nilipoenda ACT nikampigia, baba mwanangu, nilikuleta mimi Chadema. Kama Sugu mwenyewe Chadema nimempeleka mimi hapa. Mimi ni mwanaharakati kitambo tu, mimi sifuatilii njaa, mimi naangalia uhalisia.
Yeah, sure.
Na zile Chadema iko kwenye mstari kweli, kweli inapigania.
Kwa ndo ulimpeleka Sugu Chadema.
Nikampeleka Sugu na kaenda nyumba hii. Anatoka nani Ulaya akija hapa, yeye rafiki yake marehemu Mzee Komba. Naambia mwanangu, unakuja huko Komba kusaidii kitu, iko chama watu hatukitaki. Watu wanataka tusimame huko. Akaja Chadema. Mimi hapa. Hata Jay ni mimi hapa na nimempeleka Mikumi mimi pia Jay. Sio umeelewa? Hata Sugu awamu ya kwanza nimempigania sana kuja kufikia kuwa mbunge. Lakini kinachofuatia, wakishafika pale bungeni wanasahau kila kitu. Nataka nikwambie ukweli. Sio Jay, hata Sugu alishaongea bungeni kama mimi sio mbunge wa wasanii. Lakini kumbuka kina Mkoloni walipoteza chaneli zao, kina Mapacha mpaka leo wasikii, na ni msimamo wako wapi? Wale wasanii wakali wengi walilosti kwa sababu waliingia kwenye harakati za vinega za kumsaidia Sugu akiwa anapambana face to face na marehemu Ruge.
Antivirus.
Mimi na Sugu ukaribu wetu uliunganishwa na harakati zetu kwa watu. Maisha tulikuwa tunaishi tulikuwa tunayaimba mikononi mwa polisi, sijui vijana masela hivi. Kwa hiyo mwanangu, tupambane, wewe uende mjengoni. Ukifika pale urudi kwa wananchi. Sasa kufika kule ndo naye akaanza, oh mimi sio mbunge wa wasanii, naye akaja kuwa kama wale wale. Miaka 10 watu wa Uyole wako vile vile, Mwanjelwa wako vile vile. Sasa mimi nikasema sikuwapa hivyo mbele za Mungu. Maisha ni nini bwana? Ipo siku nitaondoka, kila kitu kitabaki.
Sure.
Umri, mwili, pesa sio lolote. Kikubwa nini?
Mm.
Itikadi na fikra. Ndio akasema siwezi kuwa na rafiki na wewe
Yeah, sure.